Hii haijaisha, yani haijaisha mpaka iishe bwana Cisco.
Yeah.
Na kuna hatihati tutakwenda kwenye uchaguzi Agosti, vile viti vikiwa havina mwenyewe, vikiwa na watu ambao wanakaimu tu kwa muda.
Okay.
Kuna hatihati hiyo kwa sababu kuna madudu mengi sana ambayo yamefanyika na mambo mengine ambayo hata mtu ambaye yuko tu mbali, hata mtu ambaye mwenye kiwango tu cha kawaida cha kufikiri anaona kabisa kuna sehemu kubwa ambako hapapo sawa, na mamlaka ikiingia kuangalia na ikatuambia kwamba pako sawa, kutakuwa na maswali mengi sana ya kujibu.
Yes. Bana, karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco na hiki ni Kisofa ambacho kinakupatia taarifa nyeti kweli kweli za michezo na burudani. Mimi pamoja naye Steven Mapunda tutakwenda kukujuza taarifa nzito, huenda unafahamu ama hujui.
Ndani ya kisoka, ndani ya kisofa soka.
Sasa Kisofa Soka leo kina taarifa za TAKUKURU na Young Africans.
Ndio, ndio kabisa kabisa,
Unanielewa vizuri eh? Sasa kwenye hiki Kisofa Soka ziko taarifa za kushtua kweli kweli ambazo zimetufikia kwenye Kisofa Soka.
kabisa kabisa, Kabisa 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 kabisa, ndio ndio.
Bwana Steven Mapunda. Taarifa zinashtua.
Hizi taarifa bwana, hizi bwana.
Yeah.
Lakini mimi ninachopenda kwamba ndani ya kisofa hapa bwana,
Yeah, Kisofa Soka.
huaga taarifa zake zinakuwaga zinabamba kweli kweli.
Yeah, zinabamba kweli kweli.
Yes, yes.
Sasa kwenye Kisofa Soka taarifa ni kwamba siku chache zilizopita Young Africans waliandikiwa barua lakini pia TFF waliandikiwa barua kutoka TAKUKURU ya kuitwa kuzungumza kwa sababu kuliibuka mijadala ya fedha kutoeleweka namna ambavyo zilitumika.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbuka pia mijadala mingine ilitoka kwenye timu kadha wa kadha.
Ndio.
Ikumbukwe timu ya Mtibwa Sugar na wao Championship walichukua, lakini hawakupata fedha zozote, na Tobias Kifaru alizungumza.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yako mengi, lakini pia ziko taarifa za fedha za wadhamini ambazo pia zinaingia kwenye shirikisho, lakini pia kuna mambo kama pia hayaeleweki.
Yes. Ndio.
Sasa hii mamlaka ikaona na wao wawaite waketi vizuri, waanzie hapo kwanza kutazama namna ambavyo mambo yalivyo.
Ndio.
Lakini taarifa pia zinaeleza nyuma kidogo, TRA na wao walitia maguu pale
Yalivyo, yes. Ndio. Yes. Oh.
kwenda kufuata taarifa zao muhimu ili na wao kuangalia, je, mambo yako vizuri, inafanya kazi na serikali inapata stahiki zake, unanielewa eh?
Kabisa kabisa. EFD mashine imefanya kazi? Yes. Kabisa kabisa. Yes.
Ndio iko hivyo. Sasa watu wengi wanajiuliza, nafikiri ushawahi kuzungumza hili, athari ya haya mambo ni yapi?
Ndio.
Athari ya hili jambo ni lipi? Kwa sababu watu wanahisi kama vile mambo yamekwisha.
Yameshakuwa shwari.
Yes.
Unajua wa neno athari, tukija kwenye Kiswahili neno athari linakuwa lina pande mbili.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kuna athari ambayo inakuwa ni athari chanya, lakini pia kuna athari nyingine inakuwa ni athari hasi.
Yes. Athari ndio. Okay.
Kwa hiyo katika jambo hili moja kwa moja lina athari, kwa maana ya kwamba lazima tutaona matokeo ya hili jambo likienda kutendeka, kwa maana ya kwamba kama itaonekana kuna uzembe umefanywa na viongozi wa TFF pamoja na watendaji wake, basi lazima watu wawajibishwe.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Okay.
Lakini kama ikionekana kwamba wako sawa bin sawia, basi tunapata athari positive kwamba bwana, chombo chetu kinachosimamia mpira kipo barabara, kinafanya kazi kwa weledi mkubwa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na hii pia itatupa sisi morali ya kuona kabisa hata taasisi zetu zinazofuatilia masuala ya rushwa pamoja na mapato na matumizi ya nchi ziko katika mstari mzuri kabisa wa kuweza kufuatilia hizi taarifa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo bwana Cisco, habari kufikia hapo ulipo, Dar es Salaam Young Africa walitoka hadharani, walitoa sababu zao na matakwa yao manne ya ili waweze kucheza michezo ya dabi iliyosalia, mchezo wa dabi iliyosalia na michezo mingine ya ligi kuu iliyosalia, lakini pia na mchezo wa fainali.
Okay. Yeah.
Katika yale matakwa yao ambayo walikuwa wanayahitaji, wakasema kwamba tukirudi, tukiachilia mbali NBC tayari ishakuwa solved, tukija kwenye shirikisho wakasema kwamba hatutacheza shirikisho fainali mpaka tuweze kupewa madeni yetu ya misimu mitatu.
Yeah.
Hatujapewa 2021 22, 22 23, 23 24, hatujapatiwa fedha zetu, mpaka tupatiwe ndipo tunakwenda kucheza.
22, 23, 23, 24. Ndio.
Na wakatoa barua zao za toka 2022 mpaka za 2025 ya mwezi Aprili 16 ambao walitoa ya kuweza kukumbushia hadi deni lao, barua yao ambao walitoa Septemba 4 ya mwaka 2024.
Okay. Okay.
Lakini baada ya hapa tunaona Yanga wametoka na kusema kwamba katika ratiba zao kupitia msemaji wao kwamba wanaitambua mechi ya tarehe 28 ya fainali ambayo itachezwa Amaan Complex kule Zanzibar. Kwa hiyo unajiuliza imekuwaje Yanga wanakwenda kucheza mchezo wakati umma hatujapewa barua kwamba sisi kama Yanga tumepokea fedha zetu za msimu mitatu ambayo hatukuweza kupata na stahiki zetu, au sisi kama Yanga tunakwenda kucheza kwa sababu 1 2 3.
Yeah.
Sasa taarifa ndio hiyo ambayo wewe umeweza kuwapatia wapenzi wa soka kwamba TAKUKURU tayari washanusia hiyo harufu na Yanga tayari washapewa taarifa na TFF tayari washapewa taarifa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa kinachoendelea ni kwamba mamlaka husika zinatendea kazi kile ambacho Yanga wamekuwasilisha, wakae kwa kutulia, mambo mengine yaendelee.
Yeah. Yes. Yeah.
Na ndio maana hata katibu wa TFF hajaguswa wala kufanyiwa maamuzi yoyote. Kwa maana gani?
Yeah.
Kwamba wale TAKUKURU watakapokuja, wale TRA watakapokuja, watahitaji ushirikiano wake ili kuweza kuyawezesha haya yote ambayo yamekuwa na sintofahamu. Ikitokea kwamba hapo bwana kuna kitu hakijakaa sawa, TAKUKURU wanakula kichwa chao. Kwa hiyo hilo ndo ambalo lipo wazi, na watakapokula kichwa chao ndipo hapo takwa la Dar es Salaam Young Africa litakuwa limeenda sawa bin sawia, kwa sababu kwa sasa wao wanajiandaa na mechi husika, kwa sababu tayari mamlaka husika imeshasema kwamba huo ugeni mtahusika Yanga, mtahusika na TFF.
Yes. Yes. Bana, haijaisha mpaka iishe, hivyo ndivyo ambavyo ipo hivyo kwa maana ya kwamba bado uchunguzi wakati unaendelea, na TAKUKURU nimekupatia taarifa hizi muhimu ya kwamba wanaketi hivi tunavyozungumza na Young Africans kwa ajili ya kuyaweka sawa hayo mambo, na tutarajie kama kuna mtu atakuta na hatia, basi unatakiwa ufahamu kwamba kuna kichwa cha mtu pia kinakwenda kung'olewa kama si kuliwa kabisa kabisa, juu ya hili jambo zito kweli kweli ambalo linapata kuendelea.
Ndio kabisa. Kitali. Yes.
Lakini kwa mujibu wa taarifa tunaambiwa kwamba kuna kigogo pia mkubwa bado anaweza naye akang'oka muda wowote.
Yes. Wowote, yes.
Unanipata vizuri eh?
Kuna
Sasa kama bado haijaisha, maanake tunatarajia hayo.
Yes, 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 yes.
Unanipata vizuri eh? Nafikiri watu wasifikiri kama imekwisha.
Hii haijaisha, yani haijaisha mpaka iishe bwana Cisco.
Yeah.
Na kuna hatihati tutakwenda kwenye uchaguzi Agosti, vile viti vikiwa havina mwenyewe, vikiwa na watu ambao wanakaimu tu kwa muda.
Okay.
Kuna hatihati hiyo kwa sababu kuna madudu mengi sana ambayo yamefanyika na mambo mengine ambayo hata mtu ambaye yuko tu mbali, hata mtu ambaye mwenye kiwango tu cha kawaida cha kufikiri anaona kabisa kuna sehemu kubwa ambako hapapo sawa, na mamlaka ikiingia kuangalia na ikatuambia kwamba pako sawa, kutakuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, kwa sababu ukiangalia kiukweli kabisa nyumba iko wazi, paa lake limepauliwa na limeweza kuinguliwa na upepo.
Yes. Okay. Yes. Otherwise busara itumike.
Busara katika hili bwana Cisco mimi siioni,
Inawezekana.
kwa sababu bwana Cisco mimi nakwambia kweli kabisa, pale bwana mkubwa kwa sasa kiti chake ni cha moto sana.
Yeah. Hizo ni taarifa za kuaminika.
Yaani
Hatujamtaja jina bwana mkubwa nani, lakini kwa sasa hivi kuna ofisi viti havikaliki, kuna ofisi viti havikaliki.
yes, kabisa hawezi kukaa, huwezi kukaa.
Mambo ni mazito kweli kweli, na kuna kigogo mmoja huenda anatakiwa ang'oke, na huyo kigogo amewaangukia watu fulani hivi kwa kuwaomba bwana chonde chonde.
Kabisa. Ndio. Usimtaje tafadhali bwana Cisco.
Yes, maana siwezi kumtaja, ndio maana nazunguka nasema kuangukia kwamba chonde chonde, haya mambo tuyamalize vizuri ili tusije tukaleta shida.
Yeah, sawa. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo huyo kigogo ana hofu kubwa sana.
Kabisa.
Ndio maana nimesema busara inawezekana, sisi nchi yetu tunaifahamu bwana.
Kabisa.
Wanaweza akaitwa TAKUKURU akaambiwa bwana, zilikuwa tu minds game na vitu kama hivyo. Inawezekana wenye mamlaka akizungumza inawezekana. Na mimi nakwambia kwa sababu ndio maana tunashindwa kutoa taarifa za moja kwa moja kwa sababu yes, vipo kwenye process.
Ndio. Vitu vipo katika process ya kuweza Kuchakatwa.
Sasa wakati vinachakatwa, mimi naamini vinaweza vikaingiliwa kati, alafu tukaonekana tumezingua.
Kwa hiyo yeah.
Ndio maana hata kutoa taarifa za moja kwa moja kumekuwa, japokuwa mambo yapo na kweli ofisi imekuwa ya moto, watu hawaaminiani na haya bado hayajaisha.
Yeah. Yes. Kabisa kabisa.
Yaani kuna kiongozi lazima apigwe chini, lazima aliwe kichwa.
Sasa nikwambie Bwana Sisco, hii nakupa tu kwa taarifa yako. Kuna kiongozi ambaye ameweza kuliwa kichwa, lakini huyo kiongozi inasemekana kuwa amezunguka nyuma ya pazia na kuanza kupenyeza baadhi ya taarifa za watu ambao wako ndani ya jiko, taarifa zao ambazo hizo taarifa zikija kufumuka kuna mpasuko mkubwa sana utakuja kutokea.
Yeah. Okay. Yes. Ndio maana nimekuambia shughuli bado nzito.
Yeah. Bado mbichi, bado mbichi. Alafu pia kuna kiongozi mwingine ambaye alikuwa kwenye mamlaka kipindi cha nyuma kidogo katika awamu hii ya rais wetu, aliweza kuenguliwa katika hili sakata, naye pia ametoka mbele anasema kwamba ana ushahidi wa kutosha juu ya madudu ambayo yanaendelea.
Yeah. Yes. Unakumbuka kauli yangu nimekuambia hawa sasa hivi yani watu hawaaminiani.
Yes.
Ndio maana yake hiyo, yani kwamba sasa hivi mambo moto.
Yeah.
Kwa hiyo anatafutwa mtu ambaye anaweza kutumia busara ili kulimaliza hili.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa.
Na ndio maana nimekuambia sababu ya muundo wa mambo yetu yanavyoenda, unaweza tu kusikia siku mambo yameisha juu.
Kwa juu. Labda kwa sababu Agasti sio mwezi ulio mbali sana.
Yeah. Sasa hapo pia kuna changamoto, tutakuja kuzungumza wakati mwingine.
Eti eh?
Yes.
Sawa.
Tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Bana, kabla hatujamaliza hili, tumalizie pia na wadau mbalimbali ambao wametuma message zao.
Ndio. Yes. Ndio.
Ziko message hapa, lakini huko ushauri mkubwa kweli kweli, tunaweza kupita nazo mbili tatu, nawe pia unaweza ukanitumia, lakini kupitia namba yangu ya kiganjani mara kwa mara wiki yote hii nikiwa nikiitaja. Sasa miongoni mwa wadau bwana anaitwa Suleiman Yusuf, naishi Igunga.
Ndio. Ndio.
Jumamosi nitakutumia mbuzi.
Eh bwana.
Kaka wewe mkweli sana, pamoja na Hans. Nipata vizuri eh?
Ndio, ndio.
Haya, sawa. Na huyu anasema mimi naitwa Henry Stefan kutoka Musoma, ninakupongeza sana kwa busara zako kukomboa mpira wa Tanzania.
Ndio.
Tulikuwa tunaenda kuangukia kwenye shimo kubwa Tanzania. Pia ninawapongeza sana walioahidi kukupa zawadi. Pia Mungu awabariki sana kwa zawadi zao, kwa zawadi zao kwako.
Ndio.
Tunafurahi sana kwa ukombozi wa mpira wetu. Mungu akubariki.
Safi kabisa, safi kabisa.
Unanipata vizuri eh? Lakini huyu naye anasema Sisco, umeamkaje? Nataka kupendekeza TFF na bodi ya ligi ambayo ingeweza kunyoka na kunyoosha mpira wetu. Rais wa TFF awe Ramadhani Mbwaduke, katibu awe Dominic Salamba, CEO wa bodi awe Hans Raphael, afisa habari wa bodi awe afisa habari wa bodi ya ligi awe Sisco John.
Ndio. Ndio. Eh bwana.
Haya maneno mimi nimependekeza hivyo, ni maoni yangu, lakini by Sam Komoto kutoka Loliondo Waso mkoani Arusha.
Bwana we. Eh bwana. Eh bwana.
Unaipata vizuri eh?
Ah, hiyo panel imeenea.
Sasa hawa bwana hawa wanawakilishwa na watu wengi, lakini wanaitwa nani?
Ah, I say.
Kaka anaitwa Juma Mtiliga, napatikana Kaliua Tabora, na kupata vizuri sana vipindi vyako, hongera sana kaka, na kutumia chochote kitu ulizike nacho.
Ndio. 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 Bwana we.
Hii namba yako inapokea pesa?
Ndio.
Nipe jibu kaka niweze kukutumia, kwa sababu nafsi yangu na moyo wangu unafanya hivyo. Sisco na huyu tayari ameshatuma mwamala wake, nimeupokea bwana, shukrani sana, mwamala wako nimeupokea vizuri kweli kweli.
Ndio. Safi sana.
Na mimi niseme tu tutaendelea tena kurejea hapa.
Safi sana.
Hayo ni machache kati ya mengi bana.
Yes. Yes.
Sawa, hatuna la ziada. Mimi pamoja naye Steven Mapunda, endelea tu kutufuatilia kwa sababu ziko taarifa nyingine nyeti kweli kweli, tutaendelea kukusogeza hapa, lakini wiki ijayo tutaanza na tetesi za usajili. Tutakusogezea nani anakwenda wapi, huku anakwenda nani, kule anamwacha nani. Endelea kuwa nasi, taarifa nzito zitakujia hivi punde. Kwa heri.